Karibu tena katika sehemu yetu ya tano ya namna ya kucustomize mfumo wetu. Tulishia katika data entry, sasa tuende kwenye customization. Kwa nini tuna customize? Kwa sababu tukiingia katika print layout, kwa mfano katika weekly row score sheet, tutaona kuna header ambayo ina logo ya shule nyingine na ina jina na data za sehemu nyingine. Hii tunaiona logo ni nyingine na hii jina ni nyingine. Sasa nataka logo iwe ya kwetu pamoja na jina liwe la kwetu, ndio maana tunaenda kufanya customization. Kwa hiyo kwenye customization tutaanza na hii ya kwanza, weekly row score sheet image. Tutaklik mara moja. Hiki ni kipimo ambacho hiyo picha ya juu inatakiwa iwe nacho, 802 kwa 42. Kisha jina la hiyo picha inatakiwa iitwe header1.gif, halafu tutakuja kuiupload hapa baada ya kuchagua hilo faili. Kwa twende tukaone namna ya kutengeneza hii picha yenye 802 kwa 42. Tutaenda kwenye Adobe Photoshop ambayo utaidownload katika linki yetu ya huduma. Utaenda kwenye Adobe Photoshop, utafungua. Baada ya kufungua, utaenda katika file, tutaklik sehemu iliyoandikwa new. Sehemu iliyoandikwa new tutaandika hizi dimension 802 kwa 42. Tukimaliza tutaklik OK. Hii ndio dimension ya 802 kwa 42. Haya, kwa hiyo tutaenda kwenye hii T ina maana ya text, utaklik mara moja, utakuja uta select eneo ambalo unaenda kuandika maneno, kisha utaona hii kasa ina blink, hii ni kubwa sana, tutapunguza kwenye dimension, tutaweka labda 30, kisha taandika jina la shule, kwa mfano ni Mtakuja, labda tuandike kwa herufi kubwa, Mtakuja Advanced School. Kisha tunaweza tukaipunguza dimension vile vile, alafu tuka press enter, labda hii ni weekly row score sheet, na tutaiselect ili tupunguze dimension iweze kuonekana vizuri, labda 14 tayari. Tunaweza tukazibold ili zionekane kwa uzuri zaidi. Yeah, baada ya hapo utapress huo mshale, maana kwamba hii imeshatosha. Uta double click logo yako kisha utaipaste hapa, au utaidrag utaipaste hapa. Ukimaliza katika saving, utaenda kwenye file, save web and devices, for web and device, utaklik mara moja, kisha utaenda hapa sehemu iliyoandikwa save. Hapo uta press location ambapo unaweka hiyo picha yako. Labda mimi nataka kuiweka kwenye desktop, nita click desktop, kisha nitakuja kuiandika hapa. Tumesema itakuwa na jina la header kwa herufi ndogo, header1.gif. Japokuwa format moja kwa moja itakuja gif, lakini vizuri tuandike header1.gif, alafu tuta press save. Hiyo picha yetu tukiminimize hapa na hapa, tutaenda tuipate huku ambayo ndio hii header1.gif. Kwa hiyo kazi inayofuatia ni kwenda kuiupload hapa. Tuta click neno choose file, kisha tuta navigate kwenye desktop. Baada ya kutoka kwenye desktop tutaenda tuandike h, itakuja header 1, tutai click mara moja, utaona hapa imechange, imeandika header1.gif. Kisha ukipress upload, utaona moja kwa moja inakupa message kwamba uploaded. Sasa kabla ya hapo utakuja huku uhakikishe kwamba hii image yako imebadilika. Kama haikubadilika baada ya kuupload, utaenda katika hii home tools ya browser, kisha utasema more tools, uta clear browsing data. Baada ya ku clear browsing data, utasema all the time, kama haipo utaselect, kisha utasema clear data.
Ina maana browser yako itafuta image zingine ambazo zilikuwepo na sasa itaweka image yako ya sasa. Kwa hiyo ukienda kuingia tena kwenye system yako kwa mara nyingine, unatakiwa ukutane na ile image ambayo umeiupload. Kwa hiyo mimi sijaiupload, wewe ukiupload utaiona. Na hivyo hivyo utafanya kwenye monthly row score sheet, dimension zake hizo, jina lake hilo. Utafanya kwenye subject weekly, subject monthly, mpaka kwenye monthly holiday exam evaluation. Zote hizi utaweka image ili ziwe sambamba na logo ya shule yako. Mwisho kabisa huku kuna option moja ambayo ni create system backup. Hapa kwenye create system backup, wakati unafanya kazi kwenye system, kuna muda mafaili yako inabidi unayatunza kwa matumizi ya baadaye. Tajaribu kuclick hapa mara moja tuone namna gani ya kutengeneza hii backup. Tutaklik hapa kwenye system backup, imefungua hapa na imetupeleka mpaka huku. Kwa sisi tukifungua hapa, cha kwanza tutaona inatuambia localhost Sharko Bright A. Kwa hiyo sisi tutateremka chini, hayo yote hayatuhusu mpaka hapa tutatafuta hili neno go. Tutaklik mara moja neno go. Baada ya kuklik neno go, utaona hapa chini inazunguka. Baada ya kuwa inazunguka, ikimaliza utaklik hapa mara moja, utasema show in folder. Utaona hii ndiyo backup file yetu ambayo ina 1.85 kilobytes. Kwa hiyo unaweza ukaicopy hii mara moja na kwenda kuipaste kwenye desktop yako au sehemu nyingine yoyote. Unaweza kucreate folder. Hii folder ukaita kwa jina la backup. Hizi ni database zako, ni vizuri ukawa una save in case ikitokea kosa lolote unaweza kuzitumia. Na kwa baadaye unaweza hii ukaituma kama unatumia app na unataka watu waone data zako kwenye app, utaichukua hii utatumia kwenye email yetu. Email yetu kwa ufupi, ngoja niandike hapa. Email yetu ni njiapanda25@gmail.com. Kwa hiyo unachukua hili faili lako unaenda katika attachment sehemu ya Gmail, una attach, unatutumia katika email hii, na kisha una access data zako katika app ambayo tuta release soon. Ya, tulikuwa tunaona namna ya ku customize. Sasa tutaenda katika sehemu ya pili au sehemu inayofuatia ya kuprint all examination score sheet ambazo zitakuwa.